Wa kijana wa umri wa makamu ambaye ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Moi umeendelea kutatizika. Familia ya mwenda zake imetoa wito kwa shirika la Msalaba Mwekundu na serikali kuwasaidia kuopoa mwili wa mpendwa wao. Mwanahabari wetu Boniface Barasa kutoka maeneo yale alizuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni wapiga mbizi wa kujitolea wakiwa katika harakati za kujaribu kuopoa mwili wa mwenda zake aliyezama katika mto Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Mwenda zake anadaiwa kutumbukia katika mto huo alipokuwa akiyateka maji kwa minajili ya kunyunyizia mboga shambani kabla ya kukumbana na mauti.
Kijana mkakamavu sana, na kwa sababu ya COVID-19 amekuwa nyumbani, alikuwa anashughulika na mambo ya upanzi wa mboga, na katika hizo harakati alikuwa anachota maji kuweza kunyunyizia mimea ambayo alikuwa anashughulikia. Sasa kwa hiyo harakati, kwa bahati mbaya akaweza kwenda na maji.
Ni kisa ambacho kimetajwa kuwa pigo, huku wazazi wa mwenda zake wakisema matumaini yao ya siku za usoni yamezimwa pasi na arafa wala taarifa kwa kuondokewa kwa tegemeo lao.
Alikuwa na mtoto wa maono mengi sana kwa maisha yake, lakini yote nawachia Mungu afanye ishara zake, mtoto wangu apatikane, kuje nimzike nikiangalia kaburi yake.
Kufikia sasa tumejaribu tuwezalo, lakini hatujafaulu. Bado mtoto wangu hajaonekana, na niko na imani kwamba Mungu atatenda na ataweza kuonekana.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Nabiswa Sami Khaemba amesema kuwa wamekumbwa na wakati mgumu kudhibiti umma kukaribia eneo la mkasa ili kufanikisha uopoaji.
Wapiga mbizi wamesema kwamba bwana chief, ongea na watu wako, labda kuna watu fulani hapa kwa umati wa watu wala ambao wametahiri mwaka moja na huyo kijana, wala ambao labda ni mkhwana mulongo khamala, kwamba hii mambo itakinga watu kama hawa hapo mahali. Tumetoanisha watu watoke, waachie hawa watu wapiga mbizi na utaalamu wao wenyewe wafanye hii shughuli.
Mwili unapopolewa kutoka majini, pana tambiko ambalo hufanikishwa, tambiko la kumcharaza mwenda zake viboko vitatu. Hii ni kulingana na mila na tamaduni ya jamii ya Abaluhya, kama anavyoelezea mzee Joseph Hawaya.
Najua sasa akimtoa kwa maji, kama Mungu amejalia amemtoa, amweke nje watu wamuone, anamchapa mara tatu, aseme usinifate, si mimi nikuja kuokoa wewe, usinipelekee laana kwangu kwa boma yangu na watoto yangu. Akimaliza namna hiyo, sasa kama serikali iko sasa inachukua mimi naenda naye.
Chini ya mwezi mmoja watu wasiopungua wanne wameripotiwa kufa maji katika mto huo. Bidii ya mwenda zake ya kurauka majogoo kufika katika mto huu ili kuweza kuteka maji ya kufanikisha kilimo biashara kumeweza kumpokonya uhai wake na kusitisha maazimio yake na siri zake maishani. Mto ambao kwa wengi kwa wenyeji wa maeneo haya ni mto wa maafa. Boniface Barasa, TV47, kijiji cha Nabiswa kwenye eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.